Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika. Aendelee kuandamana kuandamana, lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. We mheshimiwa Mboko na kutuma kwa hii mzee. Mwambie hii maneno, yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano yanamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe hapana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine. Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano hapana usia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa na usiwa uoga ni wale watoto ya Serelak. Huyu ni chuma ya zamani. Si ni chuma ya zamani? Wasiusie rais wetu uoga. Walikuwa kwa debe akawaweka chini. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief akawaweka chini. Sasa hawana chochote, watawezana na huyu rais? Kwa hivyo hawa waachie rais nafasi atengeneze mambo ya Wakenya, awafanyie Wakenya kazi, na hawa wangoje wakati wao.